Tulikuwa kwenye tulilijadili, na miongoni mwa masuala mengi tutaendelea kutoa maazimio, lakini kuna azimio moja ambalo ni la muhimu pia na lenyewe, kwa sababu bado vyombo vya habari vipo vikalipokea, kwamba kamati kuu imepokea na kujadili kuhusu kesi ya mwenyekiti wetu Tundu Lissu, na tumeafikia kwamba ni kesi ya uongo, kesi iliyolenga kudhoofisha na kutisha watu na kurudisha nyuma jitihada za chama chetu, na kamati kuu inamtaka Rais Samia aifute kesi hii kwa sababu hii kesi ni kesi ya kisiasa ambayo inalenga kumdhoofisha mtu ambaye anaweza kushindana naye. Kwa hiyo kamati kuu inamtaka aifute. Kwa hiyo yote haya yatachapishwa kwenye karatasi na yatasambazwa kwenye vyombo vya habari kama maazimio ambayo sasa yamewekwa saini kama kumbukumbu za chama chetu na maazimio ya chama chetu. Lakini katika hatua ya sasa niseme mambo mawili tu ili msichoke sana. Mabadiliko duniani yameletwa na vijana na watu maskini, youths and the proletariat. Na mabadiliko ni kwa ajili ya vijana. Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko kwenye maisha yake. He is very comfortable, anaweza kufanya biashara, ni tajiri. Azam hawahitaji, Bakhresa hahitaji mabadiliko. Rais Samia hahitaji mabadiliko, yuko Ikulu, ni rais, yuko kwenye comfort zone. Akipiga chafya anakimbizwa Ulaya kuangaliwa kwa nini amepiga chafya. Haya nawaambia ni kweli. Mimi nimekuwa mbunge, najua ninachokisema. Hawa watu hawahitaji mabadiliko. Wewe unahitaji mabadiliko, kwa sababu katika umri wako unafikiria umalize shule, upate mazingira ya kuweza kuishi vizuri. Na inawezekana. Inawezekana. Nimewaambia mwanzo pale kuna vinchi vidogo sana. Kuna kanchi kana square kilomita 600. Hii Dar es Salaam ina square kilomita 1900 na kitu. Kwa Dar es Salaam ni kubwa kuliko nchi kama Singapore. Lakini per capita income ya mtu wa Singapore ni dola 86,000. Singapore wana bandari tu kama sisi. Wamegeuza kwanza rasilimali ya kwanza walioamua kutengeneza ni rasilimali watu, ambayo ndio rasilimali namba moja, ambayo kwetu huku watu wanauawa kama kuku tu. Rasilimali namba moja. Train your people well, wape exposure, wape nafasi, watu wapate kazi based on merities, meritocracy society. Na hicho ndio Chadema tunachotengeneza. Ndio maana leo, miaka tuliokuwa shuleni sisi vyuo, ilikuwa ni aibu kijana wa chuo kikuu kuwa associated na sisi kabisa kabisa kabisa. Tuko sauti pale, tuko watu zaidi ya 60,000 na kitu, lakini ungeweza kuwahesabu watu wa CCM kwamba huyu ni CCM, walikuwa wanajulikana na walikuwa wanaona aibu hata kuvaa nguo za CCM. Lakini baadaye imeenda, na mimi naelewa kwa sababu niye wengi mmeanza ulikuwa na miaka 10 mwaka 2015 pengine, si ndio? Ambao walikuwa na miaka 10 2015 wangapi hapo? Nyosha mkono tu. 2015 miaka 10, miaka 11, 12, 13. Wenye miaka 25 humu wangapi? Nyosha mkono tu. Sasa kama una miaka 25, 2015 ulikuwa na miaka mingapi?
10, sio? Si ndio? Wenye miaka 22 hapa ulikuwa na 12, si ndio? Wenye miaka 23. Sasa wewe wakati sisi tunafanya siasa 2009, 10, 10 na ngapi, ulikuwa na miaka 8 mingapi hivi? Kwa sio mambo uliyokuwa unafuatilia. Umeanza kuwa na akili ya kuweza kufuatilia mambo, unaanza kuelewa mwaka 2015. Una miaka 10, 11, 12, 13, 15. Ukamkuta Magufuli ambaye amecontrol media yote. Ukweli ni yeye. Yeye anachosema ndio ukweli. TV zote ni yeye. Bunge haliko live tena. Na hapo sisi tunaambiwa sisi ni vibaraka wa mabeberu. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa katika age ambayo hawajapata magazeti ya kucontrol na nini. Mimi nimeanza kufuatilia siasa baada ya kuwa nasoma magazeti ya Mwanahalisi, Tanzania Daima, nasikiliza mijadala iliyokuwa inaendelea Udasa hapo. Wakati ule wakina Kitila Mkumbo wako hapo Udasa wanaendesha mijadala mikubwa. TV zinakuwa live, watu wanajadili mambo ya nchi, nchi inavyoibiwa, mikataba ya madini. Nimewakuta wakina Harub Othman, wakina Said Chachage, maprofesa wengi walikuwa maarufu. Sio maarufu kwa sababu tu ya kufundisha, wakina Dr. Roitama ni maarufu kwa sababu walikuwa wanasema mambo ya nchi. Hapa nchi inakosea, hapa mikataba ni mbovu, hapa, na ndio maana ya elimu. Lakini tuna maprofesa leo wa nchi hii wanaofikiria kuteuliwa vyeo. Mimi nilikuwa zamani namwamini nampenda sana Kabudi kabla sijakutana naye. Na siku moja tulikuwa tunaongea kwenye party caucus alipoteuliwa kuwa waziri wa katiba na sheria mwanzo. Lissu nikamsifia, nikasema nafikiri sasa nchi hii imepata mtu wa kuinyoosha ikae vizuri. Na Magufuli hapa hata kama kuna jambo moja amefanya vizuri ni hilo. Lissu akaniambia subiri Kabudi akudisappoint kwa sababu humjui vizuri. Na kweli alinidisappoint. Siku moja tukiwa bungeni nikamuuliza, wewe ndio mtu ulikuwa unasema kuhusu katiba, ndio mtu ulikuwa unazungumza kuhusu mambo ya nchi, leo unachukua legacy yako yote unataka niambia legacy yangu ni tumbo langu. Nilikuwa na msiku. Akaniambia mimi mpaka nakuwa profesa sijai kuendeshwa kwenye VX. Leo natumia VX. Nafungiwa mlango. He told me, profesa wa chuo kikuu. Na alienda sehemu mpaka akafika sehemu anamuita Magufuli Mungu. Anamuita Mheshimiwa Mungu. Hauwezi kukosea. Haiwezekani katika hali ya kawaida ukakosea ukamuita binadamu eti Mheshimiwa Mungu. Hata ulimi hauwezi kuteleza. Haiwezekani. Akanamuita, anasema ametoka Jararani, a professor kutoka University ya Dar es Salaam, ndio chuo ambacho kila mtu ana dream kuwa pale. Sasa ndugu zangu, nilitaka muelewe kwa nini tuko hapa. Tuko hapa partly kwa sababu hata elimu inayotolewa, ndio maana unashangaa vyuo vikuu ambavyo vijana zamani ulikuwa huwezi kujiassociate na watu wanaoharibu nchi namna hii. Leo vijana wengi wanaamini ukijipendekeza CCM utapata ajira. Lakini hata hawakalculate kwamba hizo ajira zenyewe zinazotolewa ni ngapi. Kwa sababu tatizo la nchi hii sio kwamba nafasi za ajira hazipo. No. Hatuna viongozi wanaoweza kucreate hizo nafasi za ajira. Kwa hata mmalize ukijipendekeza CCM utaramba viatu, hutapata ajira kwa sababu hazipo. Hata ukiwa CCM hazijitoshelezi. Kwa cha msingi ni nini? Ni kukaa na watu wanaoweza kucreate nafasi hizo, wenye sera na uwezo wa kucreate hizo nafasi. Mathalan, sisi tunaagiza ngano kwa mfano kutoka nje ya nchi. Hizo ni ripoti za mwaka jana ya bilioni 560.
Kwa hiyo mkinunua andazi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hiyo fedha inatoka hapo inaenda Ukraine kuagiza mzigo wa ngano, au inaagiza kutoka Saudi Arabia. Jangwani wamechukua udongo, wamesomba kutoka Zimbabwe, wanachukua maji ya bahari, wanafanya desalination, wanamwagilia, wanalima ngano, wanatuuzia sisi ambao tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Hakuna hata nchi moja ya jangwa. Unajua hata Kenya hapo kuna jangwa kule upande wa juu, northern part of Kenya, Wajir, sijui Marsabit, sijui nini, jangwa. Sisi hakuna hata mita moja yenye jangwa, lakini tunaagiza ngano kutoka Ukraine, Saudi Arabia na nchi nyingine. Sisi ambao wewe ukimaliza kazi, ukimaliza chuo, kama tungekuwa na nchi ambayo ina watu wenye akili, nyie mnachohitaji ni kuwa na vikundi, mpewe ardhi ambayo tunayo, mpewe trekta, mpewe harvesters, mpewe viwanda viwanda actually vipo. Hata huyu Azam aambiwe ngano yote lazima ununue hapa nchini. Kwa nyie mkitoka hapa na matrekta yenu mnaingia mashambani, sio kilimo kile walicholima kwenye zama za Biblia, kile hata mimi sikitaki. Na matrekta yenu mnalima kwa mwaka, unajua utatengeneza milioni 300 400, na utaweza kwenda kuenjoy Dubai, utaweza kwenda kuangalia Premier League Uingereza, popote, kwa sababu you have, una uwezo, una fedha na fedha inatengenezeka. Lakini mna serikali ambayo ni ya kifisadi kwa kiwango hicho. Tuna serikali ambayo leo tunaagiza maziwa kutoka nje ya bilioni 80 kwa mwaka. Juzi nilikuwa na challenge nawaambia Wasukuma wanalima pamba hapa, wanauza pamba shilingi 1150 kwa kilo, alafu hiyo pamba inaenda nje inatengeneza pamba ya hospitali au gozi ile, inarudi tunanunua. Nikaona juzi Waziri Bashe anasema kwamba wanataka watengeneze hiyo industrial park pale wapi? Simiyu. Nikawa nauliza hata General Tyres alizoacha Mwalimu. Kwa sababu mtu anakuambiaje anatengeneza ajira kama kiwanda cha Da Textile hicho hapo ambacho ndio kingeweza kuabsorb maelfu kwa maelfu ya vijana kwenye kazi, kwa sababu kiwandani ndio anaajiriwa mtu mwenye degree na asiyokuwa na elimu kabisa. Kwa sababu kiwandani ataajiriwa engineer, ataajiriwa technician wa umeme, ataajiriwa mwendesha mashine, ataajiriwa mwendesha gari linalobeba mizigo, atakuwepo na mama ntilie, atakuwepo na mbeba mizigo yule anayepakia. Kiwandani ndio pekee kunakotengenezwa ajira ya uhakika. Unakuwaje na nchi ambayo huna basic industry? Sisi tuna thin mabati ya tunaagiza. Haya mabati mnayoona kwamba yanatengenezwa hapa, shiti zote zinaagizwa kutoka nje. Sisi tunakuja kufanya kazi ya kukata na kukunja. Lakini tuna chuma, tuna kila kitu, vile vyote components za kuchanganya tutengeneze mabati yetu, tukate, tufanye nini? Tunavyo. Utatengenezaje ajira kwenu kama unaenda kwenye mgahawa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale unakuta tomato sauce ni ile imeandikwa American Garden ketchup imeagizwa kutoka nje ya nchi, wakati Kiroro hapo watu wanalima nyanya. Wenzenu wame advance, kifika sehemu mmemaliza vyuo, mnahitaji vitambulisho vya taifa, muwe na concept kwamba bana, sisi tunahitaji kufuga ng'ombe. Mimi ni mfugaji, nataka niwape mfano wa ng'ombe wa maziwa. Nahitaji kufuga ng'ombe, tuko 10. Yule ng'ombe mmoja anatoa lita 25 ya maziwa asubuhi na jioni. Ng'ombe wa kisasa lita 25. Sisi tunahitaji kufuga ng'ombe, mnaenda hapo Da Fresh. Da Fresh anawaambia nitanunua maziwa kwenu. Kwa hiyo tunahitaji ardhi eka 100. Tumeipata hapo Pwani, Bagamoyo, eka 100. Naandika concept hiyo. Maziwa tutazalisha labda ng'ombe 10 tutakuwa na lita 250 au ng'ombe 20 tutakuwa na lita 500.
Tutamuuzia Dar Fresh, atakuja kuchukua hapa shambani. Hatuna mtaji. Mnaandika hiyo concept, mkishamaliza mnapeleka, mnaibenki, mnaipeleka, yani iko bankable. Mnaipeleka benki, benki inachukua vitambulisho vyenu, inawaambia ardhi mmepata wapi? Hapa Bagamoyo, inawanunulia. Ng'ombe mmepata wapi? Kwa Asas, inawanunulia. Kisima, malisho na kila kitu, na kuwapa pesa za uendeshaji. Kwa hiyo nyie mkianza kuuza maziwa, mmepata maziwa lita 500 kwa siku, mara shilingi 1000 moja, let's say, mna shilingi 500,000, benki inachukua 100,000 yake kwa muda, inakata 100,000 automatic kule kule benki, pesa zitapita kule zitaingia. Na ndio mfumo wa kibbutz ule wa Israel, ndio mfumo ulioanzishwa wa JKT. Hivyo hivyo watu walioko Iringa wanaotaka kutengeneza furnitures, kwamba serikali haitanunua furnitures kutoka China. Why do we have to import furnitures from China? Why? Misitu iko hapa. Why? Sio. Serikali itanunua furnitures zote ndani. Kwa na nyie mnaandika concept mlioko kule Njombe, miti iko pale, mnatafuta ma technicians wanakuwa trained, mnasimamia kiwanda chenu. Why do you have to import kiti cha kukalia kutoka China? Why do you have to import toothpicks from China? Hiyo ajira unaitengenezaje? Mtasubiri kama mnavyoweza kwenda kusubiri stand, unasubiri meli ije pale stand ya Magufuli. Na hawa watu watakwambia ujinga kila siku, kila mara. Albert Einstein aliyemtolea mfano Dr. Rwitama anasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani uenda wazimu ni kufanya jambo kwa njia zile zile over and over again na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni uenda wazimu. Yaani una shamba unalima linakupa gunia mbili na mazingira yamebaki vile vile constant, unategemea ukilima tena utapata gunia nne. Haiwezekani. Huo ni uenda wazimu unless umeongeza mbolea au umefanya kitu kingine tofauti, ndio litatoa gunia zaidi au litapunguza zaidi. Kwa hiyo uenda wazimu ni kuamini watu hawa ambao wamekuwa madarakani kwa miaka 63 wamecreate job 520,000 tu, chini ya 1% ya population tulionayo for 63 years. Chini.